Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd.
Tubanane kidogo huko.
Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Shekhe wa mkoa wa Mwanza Alhaji Hassan Kabeke, Rais wa Bitha Sheikh Abdullah Talib Abdullah na mashekhe wote mliokaa meza kubwa hapa. Mimi naitwa Amiri Mkalipa, mkuu wa wilaya ya Ilemela. Niko hapa Mheshimiwa Shekhe wa mkoa na wageni wako kumwakilisha Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Mwanza Al-Ustadhi Sayyid Mtanda. Sasa kama ilivyokuwa dhana ya uwakilishi, ikitokea nimezungumza neno hamkulipenda, hilo sio katika nililowakilisha, sio dhamana ya Saidi Mtanda, hiyo nitakuwa nimeharibu mimi. Lakini inshallah kama atasema vizuri, basi hilo ndio alilonituma. Kwa hiyo nikikosea tumjue kijana sasa ameanza kuleta mambo yake na sio kwa yule aliyemtuma. Kwanza niombe radhi, maana ratiba hizi ni kama zilinichanganya, labda mimi sikuelewa au aliyenielewesha alinielewesha vibaya. Niliamka nikiwa na jambo hili nalijua, lakini kwa saa ya saa 9 kwa nikaenda kwenye kikao. Nilipotoka kwenye kikao nilisema baada ya salati dhuhuri nirudi nyumbani ninyoshe kanzu yangu na koti. Sasa nikiwa katikati ya mkutano, katibu wa mkuu wa mkoa ananipigia, bwana, kuna kikao. Hivi Sheikh Kabeke, unajua nilikuja mara ya kwanza sikuwa nimevaa kanzu. Nilipoona nikamwambia Sheikh, sasa hapa nisishuke kwanza, hebu nitafutie duka la kanzu liko wapi? Nikaenda nikapata kanzu nikaweka na barakashia, alhamdulillah, kwa angalau na mimi naonekana sasa nimo. Sisi kwa niaba ya serikali kwanza tunawashukuru kwa kuwaelimisha wana Mwanza, wana kanda ya Ziwa juu ya jambo la hija. Bitha mmefanya kazi kubwa, na kuna mambo msipoyafanya yatasahaulika. Nitawapa mifano midogo sana. Mimi Muislamu, mkuu wa wilaya, wako Waislamu wengi wakuu wa wilaya, wako Waislamu wengi wakurugenzi, wako Waislamu wakuu wa mikoa, lakini ukiweka kipengele cha hujaji hapo kwamba kwa cheo changu niwe hujaji, maana hata mimi bado sijaiji, lakini na mimi nimeweka nia inshallah. Na mimi nimeweka nia inshallah, na sisi watu wa ruhusa, kama tutapata ruhusa basi inshallah mwaka huu tutakwenda. Mimi Mwanza hapa nimeswali misikiti mingi sana. Mimi kama unavyoniona, wakati mwingine maisha yangu ndo naishi hivi, kwa sababu hivi unavyoniona mimi ndo naishi. Hata kwa shekhe pale Ibadhi nimeswali Ijumaa kama mbili na nikamkalili shekhe. Nikimuona tunajua ni imamu, alifanya hutuba na alitoa hutuba mzuri sana. Kwa hiyo mimi kazi yangu napita tu misikitini na swali, kwa shekhe wangu hapo nimeswali, si ndio shekhe? Hata kwako shekhe pale nimeswali. Mimi kazi yangu kwa sababu bado sijapata kujulikana, kila msikiti napita na swali, naangalia namna Waislamu wanavyoishi. Mimi mtu wa Kilwa, sisi kule kwetu hata usisome, lakini kuna athari unaipata kwa mbali. Kwa hiyo nakushukuru shekhe kwa namna unavyoongoza mashehe wa mkoa wa Mwanza. Sasa kwa niaba ya serikali, ili mtu kwanza aipate hija, iko misingi inatakiwa iwekwe. Shekhe wa mkoa ameisema, amani na utulivu. Kuna nchi leo hata ukiwa hujaji huwezi kwenda kuhiji kwa sababu hairuki ndege, si ndio? Kuna maeneo leo kutokana na kutokuwa na utulivu kama taifa, wanakosa hata muda wa mashehe kama nyinyi mlivyokaa Kuwalingania wengine kwamba kuna hija, misingi yake hii, kanuni ni hii. Sasa shekhe wa mkoa, wewe uchukue dhima moja, ukiwaongoza Waislamu wote na mashehe wenzako wa mikoa, kama kweli tumejiandaa kwenda hija, basi tuanze semina misikitini ya kuandaa au mahujaji, kwamba kwa mwezi khatibu baada ya hutuba ya kawaida atazungumza jambo la hija, kuandaa walioweka nia na dhamira. Hii itakuwa kazi yako na mashehe, kama ulivyosema, hawa mashehe wakiondoka wasiondoke tu, tuubakishe wajibu wa kila siku wa kuisemea jambo la hija hata kwa mwezi mara moja. Na ukikubali shekhe, atakaporudi Sheikh Saidi Mtanda, mimi na wewe twende tukamwambie sisi kwa niaba ya serikali, kwa sababu sisi tunafanya ya watu wote kwa imani zote. Basi makongamano kama haya ipo haja ya kujirudia rudia, kwa maana leo Mwanza mjini, kesho tunaweza kwenda Misungwi, kesho kutwa Magu, kesho kutwa Kagera, kesho kutwa mkaandaa vitu kama hivi, na sisi mkipita maofisini kwetu, kwa sababu kazi yetu sisi kuchangia taasisi zozote zile zinazokuja, basi inshallah hatuwezi kuacha. Inshallah. Na wewe upate muda wa kukaa na kiongozi wa mkoa ili kuweka ahadi kubwa ya watu kushiriki na viongozi wenye imani ya Kiislamu kushiriki juu ya hija. Jambo la pili ninaloomba mashehe kupitia kwako shehe wa mkoa, kuna kipengele kinasahaulika sana. Kama alivyosema shehe, kuna pesa chafu, pesa safi. Sasa hiyo munakasha wake unahitaji muda. Shehe ashafafanua. Mimi tu niseme kwamba mnayo dhima mashehe ya kueleza kwa vijana wanaotafuta fedha uchumi kwa mujibu wa Uislamu. Na mada hizi zimesahaulika sana. Kila ukenda kwenye msikiti shekhe anasema yauma yafiru almar'u min akhi, kila siku ndio aya hizo hizo, na mnawatisha watu siku zote. Mnayo dhima ya kueleza na kufafanua uchumi wa Kiislamu kwa vijana watafutaji. Au sijaelewa mashehe? Wekeni mada, mijadala mizuri kwamba uchumi uko wa Kiislamu kwa mujibu wa Uislamu, fedha zinatafutwa hivi, matumizi yake yako hii, ukifanya hili batili, ukifanya hili halali. Ili iwe halali fanya 1, 2, 3 katika hutuba zenu za Ijumaa. Vijana wengi wanasali katika misikiti yenu, lakini hawasikii juu ya kanuni na taratibu za kutafuta uchumi. Sasa shekhe, mimi sio shekhe, lakini nimetoa ushauri. Nimetoa ushauri. Kwa mfano mimi ninalima mahindi Songea. Nimempigia shekhe mmoja anataka kutoa zaka. Akanambia, bwana, zaka unatoa kila gunia 10 unatoa moja. Sasa mimi sikusoma. Nikipata 100 natoa gunia ngapi? Si 10. Sikaniambia kila 10 natoa moja. Mimi natekeleza tu. Au usieleweke. Sasa wakati mwingine kumbe unaweza ukaniambia na mimi sikusoma, kumbe napoteza sehemu ya mali yangu ambayo sikutakiwa kutoa zaka. Sasa hizi vijana wengi wana fedha, vijana wengi, wale vijana wengi mnaona ni wanafanya biashara kwa kadri ya biashara wanazofanya, lakini biashara hizo zinaelezwa misingi yake. Lakini mashehe mkikaa, sisemi mengine msiyaseme, lakini pia tumieni na muda huu kutuelimisha vijana tunaotafuta mali juu ya procedure. Ni mada kabisa. Na mashehe wengi kikaa kwenye majlis. Tumsalie Bwana Mtume. Nachagua neno zuri, nimepata shida. Aya ziko nyingi, lakini mashehe wengi mnapenda aya nyingi za kuweka hofu.
Yaani aya ziko nyingi, lakini mashehe wengi uteuzi wao wa aya ni aya za kuweka hofu. Walakad adalla minkum jibilan kathiran falam takunu taqilun, si ndio eh? Sasa ukiweka hiyo, mpe na misingi ya yeye namna ya kuepukana na swali hilo. Shekhe, nieleweke, malengo yangu kwamba mioyo ya vijana wengi haijaandaliwa barabara kwenye jambo la hija, kwenye jambo la kutafuta fedha itakayomfikisha hija. Na mimi nikwambie, vijana wengi hao, vijana wenzangu wengi, tukikaa tunasema tusubiri kwanza bwana. Najua hapa miaka 15 ipo, lakini hija hii ndio nifanye tena. Hii aliyosema shekhe, hii ya kusema miaka 30 kwamba miaka 30 niende hija, au uongo. Tunajipa matumaini tutaishi miaka mirefu, kumbe tunaweza kufa na fedha ndani na hatujakwenda hija. Kama ilivyo, mimi nakupa mfano, nalima kule Songea, tuko vijana kama sita, tuna mashamba na sote tunatoa zaka kila mwaka, lakini mtihani uliokuwepo, yani yule shekhe hata hawezi kuja kuuliza kwamba jamani, ile zaka mwaka huu vipi? Inabidi sisi wenyewe watoaji zaka ndio tupeleke, au sijaeleweka? Sasa shekhe wa mkoa wa Ruvuma, Sheikh Mwakilima, rafiki yangu kweli, ili mnatakiwa mashehe mgusie. Wako vijana wanatoka kutoa zaka kwenye mipunga, kwenye nini, lakini sasa analima yeye mwenyewe, alafu amtafute shekhe akampe zaka. Hapo unaonaje? Panahitaji mtu mwenye moyo wa dhati na aliyobeba ucha Mungu. Kwa hiyo kama ilivyokuja hija, wekeni na kipengele cha zaka, tuwe na taasisi imara kabisa, na watu wapo wako tayari. Mimi nimekupa mfano kwenye mashamba yetu huko, sisi tuko saba kila mwaka. Shehe tunamwambia shehe, sasa njoo uchukue zaka, kwani gunia ngapi kwa muda huu? Anasema kwa muda huu lete gunia 20, hakuna hata anayeuliza. Anapakiliwa gunia zake 100, anaondoka. Lakini kwa nini usingekuwa utaratibu shehe, kwamba ikifika muda na sisi tunakumbushwa? Kwa sababu na sisi binadamu wakati mwingine vijana wa shamba wewe upo wanajisahau, na kwa sababu vijana sasa shekhe, kama gunia zote zinaenda kwenye zaka, basi tumwambie kiongozi tumepata gunia 50 tu, tusimwambie kapata 100. Wao na wao wanaingia wivu wa ile mali. Sasa leo tuleta hapa ni jambo la hija, tujiandae na sisi kama serikali. Mwaka jana Mheshimiwa Rais alisema wazi kabisa, nadhani kwenye mashindano ya Qur'ani kama sikosei, au baraza la Idi, alisema kwenye baraza la Idi kufanyika Mwalimu Nyerere, na nukuu kwamba ni waombe kuombe shekhe mkuu, ile ya kuombaomba si nzuri, tujiandae mapema kwa sababu hija imebadilishwa utaratibu. Saudi mamlaka ya kiserikali, sio mamlaka ya dini, mamlaka ya ili ukontrol kuingia watu ni lazima tujuane namba kwa idadi na maandalizi, na hiyo dunia mzima, na ndio maana huwezi kuhiji wewe bila passport. Nilikutana na shehe mmoja ananiambia, bwana, kupiga picha hiyo shekhe, hiyo haitakiwi. Nikamuuliza swali, shehe, umehiji wewe? Akasema bado. Nikamwambia pale kuna passport shehe, lazima upige nini? Sijasema, lakini nimetoa mfano kwamba lazima tuwe kati na kati, lazima tuwe kati na kati. Sasa niwaombe, sisi kama serikali mkoa wa Mwanza tutasaidia shehe, tutakusaidia kuratibu. Umesema jambo zuri sana hapa, hata mashehe wa kata hadhi yao nao uende hija, mashehe wa wilaya hadhi yao waende hija. Kwa mfano shehe wangu wa Ilemela hapa akituita sisi vijana labda 30 40, anaweza kwenda hija inshallah. Yani kwa mfano shehe wangu wa wilaya nadhani ndio shehe mwenye uhakika wa kwenda hija kwa hivi karibuni inshallah. Uje tuzungumze. Wako vijana wengi, wako wengi hapa mjini, naweza ukatuita nasema mimi nimepungukiwa kidogo hapa, nataka basi jazilizie kwa mwenye uwezo, kwa sababu wewe unatuweza sisi, sio vijana wako. Kwa hiyo mmoja akitoa 1, 2, 3, 4, shekhe na yeye atakwenda wapi? Hija, si ndio shekhe? Na hii ndio faida wakati mwingine. La mwisho, Waislamu bwana, tusomeshe watoto wetu, tusomeshe watoto wetu.
Sasa hapa kuna mtihani mdogo mashehe, unatafsiriwa vibaya. Sheikh Kundecha upo? Hayupo. Sheikh wa mkoa upo? Wewe si ni bingwa kabisa wa nahau fiqhi, si ndio? Wewe bingwa wa sira. Sasa tuchukulie mtu hapa anajipu. Sheikh, unaweza kufanya operation? Au hamjanielewa? Nalazimika kuzungumza kwa kuzunguka, kinaya hiyo, kuzunguka kwa sababu, lakini nyinyi mmenielewa. Shekhe, wewe kwa elimu yako ulionayo na maustadhi kursi waliokaa mbele hapa walioleta aya na hadithi mbalimbali, shekhe wangu, leo kuna mtu hapa anatakiwa afanyiwe kipimo cha CT scan. Kwa hadithi ulizohifadhi na Qur'ani, wajibu huo ukimwogopa Mungu unauweza? Hujui eh? Sijui nimeeleweka maana yangu eh? Maana yake tukitaka daktari huyo mtoto lazima aende wapi? Shule. Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Mimi sikusoma lakini mjomba wangu alikuwa shekhe. Na hapa na sheria kusoma aya kidogo sije nikakosea mbele ya mashehe. Shehe, vitu vingine tutazungumza. Si ndio shehe? Ilipokuja matini ya watoto kuwasomesha, mfanye mtoto wako asome shule vizuri na asome madalisu vizuri, amjue Allah subhanahu wa ta'ala. Ili kuna mambo yanahitaji elimu. Hivi kuna mtu anaendesha gari bila kozi ya udereva, ukasema tu basi mimi kwa sababu ndio khalifa, unapanda tu pale kwenye gari, wewe ni khalifa au sharifu au kwa namna ya cheo chako ulipojipa shekhe V8 ile pale, basi wewe ukawa ukifika tu pale umewasha gari unaondoka. Jambo hilo linawezekana? Ni lazima uende kwenye kozi ya tusomeshe watoto wetu. Na nyinyi shekhe wa mkoa, unajua nyinyi hivi nimeongea sana najitahidi kutafuta maneno mazuri ambayo yakikaa kwenye habari yasiwe na athari. Na hazina kubwa sana, na hazina kubwa sana. Tumieni wakati wenu huu pia, watoto wetu ambao vijana wetu wakitoka shule waje madaris. Kuna ile saa mtu anatoka saa 2 asubuhi anarudi saa 10 amechoka. Zile ni sababu za kutafuta uongo, mtoto wako usimpeleke madaris. Tusitafute uongo. Kusoma madaris, anaweza mtoto asome siku. Kwani nyinyi mashehe mnasoma kwa mashehe wenu mliposoma, mlikuwa mnasoma usiku nyinyi? Kwa mashehe zenu huko mlikuwa mnasoma usiku? Kwa hiyo sasa watoto wenu kusoma usiku wanachoshwa. Sijaeleweka shekhe. Na mimi sipendezi sana kwenye baadhi ya maeneo kama haya. Tuna visababu vidogo vidogo, lakini tufanye watoto wetu awe amepakia. Jana niliswali magharibi msikiti mmoja pale Pasiansi, Ijumaa niliswali Pasiansi. Shekhe akapiga na hawandi imenyooka kweli kweli, mpaka nimeshangaa. Hii Mwanza kweli? Sijui nimeeleweka. Lakini nilipata athari ya shekhe alivyosoma. Tumpate kijana mzuri aliyekuwa na degree, ana nahau, ana sira, ana Qur'ani, ana hadithi, anayo kila aina. Alafu wasimamishwe kama hapo, unasema kijana amekamilika. Na yote yanaweza kufanyika kwa wakati mmoja. Mimi sikusoma dini, lakini mtu akisoma Qur'ani najua huyu amekaa madarisu, huyu hataki kujielimisha. Sijui shekhe unanielewa? Na pia na sasa kama mpaka nimefanya nimejua hii ni hajam, hii nahwani, si maana yake najua. Kwa kiasi changu alhamdulillah. Sasa nataka hiyo shekhe tuwekeze kwa watoto wetu.
Jambo la mwisho, Waislamu, basi kipindi tunajiandaa kwenda hija mwaka huu, tukirudi hija ardhi inaisha. Kwa tafsiri ya kuisha ardhi, ardhi ambazo zina umiliki wa bei ya chini zinakwisha. Shekhe wa Misungwi yuko wapi? Shekhe wa Magu yuko wapi? Shekhe wa Kwimba uko wapi? Mfano wake upo eh? Msiache kuchukua ardhi kwa ajili ya Uislamu katika nyakati hizi, bei ambazo zikiwa zinalipika, kama ambavyo unaikuta misikiti mjini, kuna watu walifanya swadaka ya kuacha hayo maeneo. So mimi na swali Maamur, kuna mtu ametoa pale Maamur, na swali Mtoro, kuna mtu ametoa Mtoro pale Kariakoo, na swali Makonde pale, kuna mtu katoa kile kiwanja. Mjitahidi sana, msiache kuchukua ardhi kwa ajili ya Uislamu, na mkichukua yalindeni maeneo hayo. Usione mbali, hakuna mbali sasa Mwanza. Hivi nyinyi wazee wa Mwanza, mji huu ulikuwa na majumba ya aina hii? Nyinyi wazee pale Kisesa palikuwa mji watu wa Magu, ha? Lakini leo pale Kisesa utapata kiwanja, umekuta pale inafanyika harakati, unajengwa msikiti mkubwa. Nimeswali pale swala moja la asr, kuna msikiti mkubwa huko barabarani, lakini msikiti ule ulichukuliwa zamani, ilionekana eneo dogo, sasa hivi eneo tena hakuna. Sasa mkipata nafasi huko huko kuna kusema mashamba, watu wakichangishana fedha, nunueni kwa niaba ya taasisi, leteni, pelekeni BAKWATA, mali hiyo ihifadhiwe vizuri. Baadaye mnaweza mpate fedha, vijana wenu wakasoma vizuri, wakaja kutengeneza hospitali na vitu vingine. Hili ni jambo muhimu sana, na nisipolisema mimi, unajua shida. Mashehe mko dhahiri, waandishi wa habari eh? Mmeshanielewa nyinyi. Ukikaa na mashehe hupati tabu kueleza mambo yako, wepesi wa kuelewa na kutafakari. Sisi kwa niaba ya serikali tutawaunga mkono kwa kila hitajio mtakalolitaka, na sisi tunapenda kualikwa kwenye hadhara za namna hii, kwenye hadhara za Maulid. Kuna mtu mmoja anasema Maulid bwana haifai kusoma bwana, unajua sisi serikali wakikusanyika tu watu, sisi tunaona kitu hiko ni bora zaidi. Sasa hivi kuna watu huwezi kuwapata bila Maulid, msikitini hawaendi, utawatoa wapi? Lakini kwenye Maulid kwa sababu kuna walima, wako mbele, kanzu zimenyoshwa vizuri, na sisi ndio tunapatia nafasi humo humo kuwaambia maneno ya Mungu, si ndio mashehe? Sasa wakati mwingine unaweza ukakikataa kitu kwa dalili, kumbe kina faida kubwa, kinakutanisha watu. Sasa hayo mashehe wenyewe nawaachia, mtajadiliana wenyewe, lakini sisi tutawaunga mkono shekhe kwa kila unachokihitajia. Kwa niaba ya serikali, wewe na mashehe zako wa wilaya tutawaunga mkono kuhakikisha na sisi tunashiriki hija, tunashiriki programu nyingi ambazo mnaweza mkaziweka vizuri. Ushauri mwingine tutaandika, tutakuletea. Huo utakuwa ushauri wa kuandika, sio wa kusema mbele za watu. Nimejitahidi kwa kadiri ya uwezo wangu kusema niliyotaka niyaseme, ila mwisho, hii ibada ya hija kama alivyosema shekhe, kuna wakati inahitaji nguvu pia. Hata kupanda ndege kunahitaji afya. Tunakubaliana jamani? Ukipimwa ukionekana una depression kwa ndege ya kutoka hapa mpaka Saudi, hautakwenda. Utashauriwa kwamba wewe hupandi ndege. Sasa masiku yanazunguka, hasa vijana tunaofanana na mimi. Mwaka huu tuweke adhma, kwa sababu masiku kwa wanadamu yanazunguka. Leo tuna fedha, kesho hakuna. In yamsaskum karhun faqad masa kalhu mithluhu wa tilka al-ayamu nudawiluha baina an-nas. Mimi nadhani nimemaliza. Waafu minkum wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa nilikuwa sijafungua shekhe, maana mashehe nao wamenichanganya. Nilikuwa sijafungua kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza, leo rasmi tumefungua kongamano la uhamasishaji wa ibada ya hija ya mwaka 1947 447 kwa tafsiri ya 2005. Hii 447 ni Hijiria. Katika mkoa wa Mwanza, kiwanja cha Nyamagana, leo tarehe 16 ya mwezi wa 8 2025. Insha Allah, kwa kila aliyekuja hapa tuweke nia ya kwenda kutimiza ibada ya hija. Amina, insha Allah. Basi nawashukuru kwa haya niliyoyasema, na pale nilipoteleza hayo ni yangu, yale niliyoyaweka sawa na mmependezwa nayo, hayo ni ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Wa afwa minkum hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamd.